Ekoto. Licha ya kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kusisitiza kuwa muungano huo uko imara, baadhi ya wachanganuzi tu wa kisiasa wanahisi kuna mvutano. Hii ni baada ya mkutano wa muungano huo uliokuwa ufanyike hivi leo kuhairishwa, huku baadhi ya vyama kwenye tu chama hicho au kwenye muungano huo vikilalamikia kutopewa taarifa yoyote. Haya yanajiri kinara huyo akiendelea na zoezi la kuwasajili wanachama wapya kote nchini, akionekana amevalia jezi ya chama cha ODM badala ya Azimio. Je, Raila anajiandaa kuwa debeni kwa mara ya sita? Tuungane na mwandishi wetu wa siasa Felix Wanjala.
Muungano wa Azimio la Umoja ulifaa kukutana leo Alhamisi kwa mkutano wa kujadili ripoti iliyotolewa na kamati iliyoongoza mazungumzo baina ya serikali na upinzani NADCO. Tangazo hilo la kukutana lilitolewa na naibu mwenyekiti wa chama cha ODM Wycliffe Oparanya kupitia barua ambapo wangejadili madai ya kuwepo tofauti katika muungano huo na mwelekeo ambapo wangewapo wafuasi wao kuhusu kukabiliana na serikali ya Rais William Ruto kwa gharama ya juu ya maisha. Muungano huo aidha umefutilia mbali mkutano wao, huku vyama tanzu katika muungano huo vikilalama kuhusu kuahirishwa kwa mkutano huo bila ufahamu wao. Aidha, kumekuwepo na madai ya vigogo wakuu katika muungano wa Azimio kutofautiana vikali kuhusu ripoti ya NADCO. Walioonekana kupinga ripoti hiyo ni kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua, Eugene Wamalwa wa DAP Kenya na mwenyekiti wa muungano wa Azimio la Umoja Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Aidha, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga waliunga mkono ripoti hiyo. Kwa sasa kiongozi wa ODM Raila Odinga ameonekana akiongoza shughuli ya usajili wa wanachama katika chama chake cha ODM. Mara kwa mara kiongozi huyu ameonekana hadharani akiwa amevalia nembo ya chama chake cha chungwa na si nembo ya samawati ya muungano wa Azimio kama hapo awali. Aidha, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ambaye pia amekuwa mwandani wa Odinga kwa muda mrefu amezidi kusema yuko tayari kuwania urais mwaka 2027. Kadhalika, kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua na viongozi wengine kutoka eneo la Mlima Kenya wametengeneza vuguvugu la Kamwene ili kutumia kutetea wakazi wa eneo la Mlima Kenya. Na katika eneo la Magharibi kumeibuka madai kwamba kiongozi wa DAP-K Eugene Wamalwa na naibu mwenyekiti wa ODM Wycliffe Oparanya, ambao inasemekana kila mmoja anatafuta umaarufu kuwa msemaji wa jamii ya Mulembe. Na akirejelea suala la umoja ndani ya chama cha ODM bila kuguzia suala la mshikamano ndani ya Azimio la Umoja, Odinga alisema kutoonekana hadharani kwa mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed lisiwe kwamba hayupo kwenye ODM bali yeye bado ni mwanachama wa chama hicho.
Junet hajaenda mahali. Junet haendi mahali. Imekuwa porojo mingi ya magazeti. Gazeti wanaweza kueneza mambo. Kila nyumba pale wako watu naishi, bwana na bibi. Si, kila mara kwa sangine naweza kuwa na tofauti ya maoni. Hakuna shida. Junet hajaenda mahali, hakuna mtu ambaye ameguza Junet. Junet ndiyo director of campaign ya chama cha ODM. Tuna kiongozi katika hii muungano ya Azimio. Yale yote ambayo magazeti wanaandika ni porojo tupu.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.